Shangwe kama hizi zikitolewa katika shughuli mbalimbali kama harusi na nyinginezo, lakini kwa wananchi hawa shangwe zao si kwa mambo hayo, bali wanashangilia gari lililoweza kufika kijijini kwao kwa mara ya kwanza baada ya kukamilika mradi wa ujenzi wa barabara ya Lumbila Kijombo inayokwenda kutatua changamoto ya wananchi ya kutembea porini kwa umbali wa zaidi ya kilomita 32 kwenda kufanya biashara na kupata mahitaji yao muhimu. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukrani Kawogo. Wananchi hao ambao walikuwa wamebeba mabango ya kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga kupata tetesi za ujio wa mbunge aliyeambatana na katibu wa Chama cha Mapinduzi Gervas Ndaki kwa lengo la kukagua barabara hiyo ili kubaini endapo kuna maeneo yenye changamoto kabla ya kuiruhusu kamati ya siasa mkoani humo kufanya ziara katika kata hiyo mnamo Septemba 26 mwaka huu. Hivyo wananchi hao walijikusanya kushuhudia gari likiingia katani kwao kwa mara ya kwanza, ambapo baada ya gari hilo kuwasili walizungumza haya huku watoto na watu wazima wakisogea na kuligusa gari hilo.
Leo hii nilipoliiona gari pale juu, nikaamua niwache ugali, nikakimbia na nguo nimeshika mkononi, napiga vigelegele mpaka tukaenda kule. Kwa hiyo mimi kwangu mimi nimefarijika sana mbunge wetu kwa hilo ulilotuangalia barabara. Najua maendeleo tutadumu, wanawake tunaweza. Tunaamini kabisa bidhaa zetu tutazipeleka mbele huko, na sisi tunajiamini kwamba tumepata soko kubwa sana, kwa sababu hivi ni viungo ambavyo sisi tunafinyanga tunapeleka kule Kimasimango kwa ajili ya uuzaji. Kwa sasa hivi tunajiamini kwamba tuna soko, kwa sababu gari itatuchukua, tutaenda Dar, tutaenda Njombe tukiuza bidhaa zetu.
Hii ndio barabara, hii ndio gari la kwanza kuingia Lumbila, mpaka wana Lumbila, mpaka vijana, mpaka watoto kama unavyowaona hapa wanashuhudia kabisa kuwaona hapa. Wengine hajawahi ona tangu kuzaliwa, lakini leo hii anashuhudia gari kuliona. Maendeleo uretwa ndio haya, barabara, umeme. Kwanza saizi hapa barabara kufika ndio hata sisi vijana tunaweza kupata maendeleo, kuanzisha mambo mengi sana, boda boda nini, kila kitu. Saizi hatuna tatizo Lumbila. Tunamshukuru mbunge Rais Samia Suluhu, na sisi tunapenda wana Lumbila, mbunge wetu aweze kwenda kutupea mkono kusema asante.
Katika barabara iliyotengenezwa kwa fedha ulizozitoa Mheshimiwa Rais pamoja na mbunge, zinatengeneza barabara ya Lumbila, lakini hii barabara iwe na manufaa. Manufaa yake ni haya kwamba sisi lengo letu tunataka tupate soko.
Ndiyo.
Barabara hii itumike kwa ajili ya kupata soko. Chungu hiki mama anatengeneza kwa gharama kubwa, lakini kinauzwa 600. Je, hiyo ni kweli? 500, hiyo ni kweli? Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa Rais, hiki chungu kinatengenezwa prosesi zake mpaka kufikia hapa ni kama 8. Mama anahangaika asubuhi ananiacha kwenye shuka, mimi mume wake anakwenda kutafuta udongo, anauza shilingi 500. Tunaomba soko liwepo Lumbila ili chungu hiki kiuzwe shilingi 5,000 badala ya 500. Huku Lumbila kuna samaki. Dar es Salaam iangalie samaki hii imetoka, ziko nyingi, lakini pa kuuzia hapapo. Hizi ni pelege, mwanaume amevua kwa nguvu zake zote, nyavu inauzwa shilingi 40, sijui 80, 90, lakini anakwenda kuuza samaki hizi zote anakusanya 30 shilingi 1000. Huo ndio ukweli. Tunahitaji soko.
Siku hii ya leo kwangu mimi naona ombi langu na dua yangu leo imepata mwarobaini. Naona leo imepata mwarobaini. Kwa sababu kuna siku alipofika mheshimiwa mbunge na msafara wa chama nilitamka hapa kwamba ingekuwa vipi leo Mungu alete zoruba iwakute hapa ili mjue kwamba hii barabara ina umuhimu. Na kweli Mungu akatenda, zoruba ikatua jioni, walishindwa kuondoka.
Ninaona aliposhindwa kuondoka mbunge akaliona kwamba siku nyingine basi ataniombea dua mbaya nitafia majini. Mheshimiwa mbunge, nikushukuru kwa jitihada ulizozifanya. Ninaona leo umeona umuhimu wa barabara kwa sababu umeondoka Ludewa asubuhi, saa hizi upo Lumbila, utarudi ukalale Ludewa tena. Kwa sababu kipindi kile ungetoka Ludewa ungelala Lupingu. Asubuhi uje ufike jioni ulale, kesho kutwa ndipo ungeondoka. Lakini kwa hili nina uhakika umeona umuhimu wa barabara na uzuri wa barabara. Lakini nitakuwa sijatenda haki kama sijamshukuru Mama Samia aliye kuwezesha kukupa hii fedha ili mje mtusaidie huku. Kwa niaba ya wana Lumbila sitasema mengi kwa sababu mabango yetu umeyaona.
Wakati mbunge akizungumza na wananchi hao, alikatiza mama ambaye ni mfanyabiashara wa samaki akiwa ametokea ziwani kununua samaki hao kwa lengo la kuwapeleka wilaya jirani ya Makete, na hapa anazungumza.
Nimewatafuta kwenye maji, nilikuwa naenda nao nyumbani nikawaandae kusudi kesho au kesho kutwa niende nao Makete. Nimeanza kujishughulisha na hii kazi ya kununua samaki ni mwaka wa tatu.
Tulieni jamani, tulieni.
Changamoto ninayopata kupita mguu kutoka hapa hadi Makete, niuze nirudi, naweza nikakaa siku mbili tatu, nikichoka ndipo nirudi kuja kuangalia familia. Ila mimi nasema asante serikali kwa kutuletea hii barabara, maanake changamoto zingine zitapungua. Hata tunavyoenda kulala tuna uwezo wa kwenda na kurudi, tuje tuangalie familia zetu.
Naye diwani wa kata hiyo ambaye ni diwani anayetokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema alipongeza juhudi zinazofanywa na Chama cha Mapinduzi kwa kusema.
Na kushukuru injinia ambaye tunachokishangilia ni matokeo ya kazi yako. Na kushukuru baba yetu katibu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndiye anayetulea, analea sera za chama ambacho kinasimamia maendeleo hayo. Ndio maana nimevaa kofia hii. Na kushukuru Mheshimiwa mbunge. Na kushukuru Mheshimiwa mbunge kwa sababu haya ambayo tunayashangilia leo ni juhudi zako za kukitoa kile ambacho Mama Samia anacho na kukifikisha Ludewa. Asante sana mheshimiwa. Kuhusiana na barabara hii, naomba tuzitambue juhudi za Mheshimiwa mbunge. Katika barabara za mwambao waliopata fedha kubwa hawapo kuzidi barabara hii. Lakini umuhimu wa barabara hii nadhani ni mkubwa sana. Tunayo mazao ambayo soko tulitegemea upande wa Kyela tu. Kwa hiyo tunafika wote pale tunarundamana, matokeo yake ni kushuka kwa bei ya bidhaa zetu, hazikutukomboa. Tunaamini kwa barabara hii viungu vitafika Makete hadi Njombe. Hata thamani ya maembe haya matunda Makete wanayahitaji sana. Lakini zaidi ya hayo, samaki wabichi watafika Njombe. Lakini niseme kwa mwambao huu hakuna barabara iliyo fupi ya kufika mkoani kuzidi barabara hii hapa.
Aidha, kwa upande wake mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga pamoja na katibu huyo wa CCM walieleza lengo la ujio wao katani hapo.
Leo nimeambatana na katibu wa CCM wa wilaya ya Ludewa. Tulikuwa tunakagua hii barabara kama maandalizi ya upokezi wa ugeni ambao ni kamati ya siasa ya mkoa wa Njombe inayotarajiwa kufanya ziara siku ya tarehe 25 na 26 Ludewa. Kwa maana ya kata hii ya Lumbila tumewapangia ili waje kuona hii barabara kwa sababu leo gari ya kwanza kuingia ndo hii. Hakuna gari ambayo imewahi kufika huko. Lakini leo mimi nimekuja na gari ile pale kama wanavyoiona, nimepaki hapa kanisani, kanisa Katoliki lililoko Lumbila. Kwa ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ni ndoto ambayo Ilikuwa na watu wengi wana hofu kama itakuja kutimia, kama gari kweli itakuja kufika Lumbila, lakini ndoto hii imetimia leo. Mimi mwenyewe nikiwa na katibu wa CCM na gari yetu ile, tumekuwa wa kwanza kupita hii barabara kama maandalizi ya kuleta ugeni, kwa sababu ni barabara mpya, ni kuja kuangalia kama panafaa kuja kuleta viongozi wa kamati ya siasa ya mkoa wa Njombe. Wale tumeleta ili waje kuona, kwa sababu hii kata ina diwani wa upinzani, ingawa leo baada ya kufurahia barabara hii kukamilika akavaa kofia ya Chama cha Mapinduzi kuashiria kwamba anatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumshukuru sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Matendo mengine ambayo serikali ya awamu ya sita inafanya kwa wananchi kwa kutoa fedha kuchimba hizi barabara, kwa kujenga madarasa, ni ibada mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa mfano sisi Ludewa tulipata bilioni 2.6 kwa ajili ya kufungua hii barabara inayoanzia Kijombo pale Makete mpaka hapa Lumbila. Lakini vile vile kuna barabara inayoanzia pale Madunda, inaanzia Mawengi, Madunda, Kitewele, Kimata, Makonde. Na hapo tumepata fedha nyingi na kazi zinaendelea kule. Lakini barabara ya Mbwila kuelekea Lifuma na yenyewe ilipata fedha nyingi, na ninavyozungumza hivi imeshafika njia panda ya kwenda Ntalawanda. Kwa hiyo imebakia kilomita kama 2.5 kuweza kufika ziwani. Na ikishafika ziwani inaweza kuwaunganisha na wananchi wa Makonde, kwa sababu kutoka pale Lifuma mpaka Makonde ni kama kilomita 4, 4.5.
Kama ambavyo tumezungumza, tuna wageni tarehe 20 na ngapi? 26, na ni viongozi wetu wa mkoa. Jumanne ya wiki ijayo tutakuwa na wageni hapa, kamati ya siasa ya mkoa. Wale viongozi wa mkoa wakija hapa ndio sasa tutasaidiana, kwa sababu wale ndio wako jirani na Mama Samia, si ndio? Ukitoka wilayani unakwenda wapi? Ukitoka mkoani unaenda wapi? Taifa. Kwa sababu wa viongozi wengi hawajaja mara kwa mara, tegemeeni wageni wengi, kwa sababu barabara hii Mama Samia ameleta fedha, mbunge kazipangia zitengeneze barabara ya Lumbila, na barabara hii sasa kwa kufunguka kwake huku mtapata wageni wengi sana. CCM oye! Kwa hiyo viongozi wangu wa chama na wa serikali, tujitahidi sana tuwe na viongozi wa kutosha hapa.